Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda tu kuambia nyie mnaosema watu waliokoka wana roho mbaya, na kuhakikishia hujakutana kabisa na mlokole halisi. Wewe umekutana na mlokole wa kimwili, sio wa kiroho. Kuokoka sio mwili, uokoke kutoka ndani ya moyo wako.
Ndio.
Mnasema wao kuishi na walokole, sijui walokole wana roho mbaya. Hapana, hawana roho mbaya. Umekutana na mlokole ambaye sio kweli, sio mlokole, yaani ni mlokole jina, anajiita mlokole ila sio mlokole jina.
Mlokole jina. Hata mimi niliwahi kaa kwa mtu mlokole, alikuwa na matusi
Yaani unakuta mtu unakaa ni mlokole kanisani, anaabudu analia kabisa, lakini nyumbani anavyokufanyia sio kweli.
na alikuwa mwinjilisti.
Mimi hapa naishi na mama yangu, ni kama bosi wangu, lakini simuiti bosi, namuita mama. Yaani kwangu ni kama mama. Na yani ameokoka na ameokoka kweli, sio kwamba namsifia, hapana. Ameokoka kweli. Msifie tu jamani, ameokoka kweli, ni mtu mwema kutoka ndani ya roho yake.
Naendelea kujitafuta.
Yaani ananipenda kama watoto wake anavyowapenda. Yaani ananipenda sana sana. Na wewe ndugu yangu unayesema walokole wote hawajaokoka, okoka wewe kwanza.
Ndio.
Okoka wewe kwanza, yaani okoka wewe uwe mfano kwao kwamba walokole sio wote hawajaokoka, kuna wengine walokole kweli, sio kila mlokole.
Uwe mfano. Kweli kabisa.
Ndio maana hapa tunasoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11.
Katika Yohana wa kwanza 3 sura ya 3 na mstari wa 11. Ndio.
Maana hii ndivyo habari mlivyoisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. Tupendane sisi kwa sisi.
Kwa sisi. Kwa sababu huyo Mungu tutakayesema tunampenda, tusipompenda mtu ambaye unamuona, hata Mungu huwezi kumpenda.
Ni kweli, tupendane sisi kwa sisi, ndivyo tutakavyompenda Mungu.
Ndio. Yeah.
Usiseme unampenda Mungu wakati jirani yako unamchukia.
Ndio.
Wewe humpendi Mungu, unampenda shetani. Ni kweli.
Ndio. Kweli kabisa.
Amina.